Kamati inatambua kuwa taasisi yetu ya TEITI katika mwaka wa fedha 2023/24 TEITI ilikuwa na jumla ya vipaumbele saba ambayo ilivipanga kuvitekeleza. Lakini katika vipaumbele hivyo, kipaumbele namba 1 ni kuweka wazi ripoti ya TEITI ya ulinganishi wa malipo ya kampuni za madini, mafuta na gesi asilia na mapato ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni fahari yetu kuona kuwa leo ni siku ya uzinduzi wa ripoti ya 14 ambayo ni matokeo ya kipaumbele hicho. Kwa msingi huu tunatoa pongezi nyingi kwa bodi yetu hii ya TEITI kwa kuweza kusimamia management ya TEITI hadi kufikia kukamilika kwa kipaumbele hicho kadri ilivyokuwa imepangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunatambua umuhimu wa manufaa ya kuwekwa wazi kwa ripoti hizi katika sekta zetu muhimu za madini, gesi asilia na mafuta. Kutokana na umuhimu huo, tunatoa rai kuwa uzinduzi wa ripoti hii usiishie hapa, bali kwa namna mlivyojipanga kufanyike hatua mbalimbali za kuhakikisha watu wengi zaidi wanaifahamu taarifa hii, hususan maeneo ambayo yamekuwa yakinufaika kwa namna moja au nyingine na fedha za CSR, ili waweze kuona umuhimu wa miradi hii kutekelezwa katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua kuwa ripoti inayozinduliwa leo inahusu mwaka wa fedha 2021/2022. Ni ukweli kuwa hatua za madini, sekta za madini na gesi asilia zimeendelea kufanya vizuri kwa mwaka wa fedha 2022/23, mwaka wa fedha 2023/24 na hata mwaka tunaoendelea nao wa sasa, yani 24/25. Mojawapo ya mambo mazuri ni pamoja na kuongezeka kwa mapato, ongezeko katika mchango wa pato la taifa unaotokana na sekta za madini na gesi asilia, kuongezeka kwa mchango wa fedha za CSR hususani katika jamii zinazozungukwa na miradi hiyo ya madini na gesi asilia.